Leo nataka tukimaliza ibada kijana fulani utoke hapo useme I'm a changed person.
Oh yes.
Utoke useme Mungu naanza upya.
Oh yes.
Utoke useme Mungu nataka kubadilika.
Oh yes.
Maandiko yanasema, twende mstari wa 21. Basi yule mtu akamkazia macho akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Niwekee New Living Translation. The servant watched her in silence, wondering whether or not the Lord had given him success in his mission. Tumeshafika kwenye chanzo. Chanzo sio kila kitu. No, chanzo sio kila kitu. Kuna kitu hapo lazima ufanye pia. Amefika pale kwenye chanzo. Kwenye chanzo amefika pale. Maandiko yanasema kwanza aliomba saini ya kwanza. Yule msichana atakayetua mtungi wake na kukubali kunywesha ngamia mifugo alionayo ndio awe mke wa nani? Wa Isaka. Now kumbuka maandiko yanasema binti wa mji walikuwa wanakuja kuchota nini? Maji. Kwa hiyo aliona kwamba amechota maji, amekubali kufanya yale aliyoyafanya. Lakini maandiko yanasema hakuishia tu hapo. Maandiko yanasema alikaa pembeni and he was watching her silently. Izuva. Kwa alichokifanya alikuwa anachunguza mwenendo wa huyu dada. Alikuwa anachunguza tabia ya huyu dada. Alikuwa anachunguza mwenendo wake. Wakati wa kuchota maji kuna mambo mengi. Kuna mwingine anaweza akasema ni zamu yake. Kuna mwingine anaweza akakusukuma. Kuna mwingine anaweza kukwambia hapana, mbona unataka kuniwahi? Na kuna mwingine anaweza akakuprovoke. Kwenye mambo ya maji kuna mambo mengi. Lakini maandiko yanasema huyu kijakazi wa Ibrahim alikuwa akimchunguza, alikuwa akimwangalia silently. Wait. Kuna vijana ambao mko hapa unknowingly, pasipo wewe kujua, kuna mtu hapa ameshaomba, Mungu ameshamuonyesha wewe ndo mume wake, Mungu ameshamuonyesha wewe ndo mke wake. Now stage inayofuata sasa hivi huyo kijana anakuangalia silently. Anakuangalia silently. Na huyu kijakazi Izova hakumshirikisha mtu yoyote pale. Hakumwambia habari za huyu mtu, alimwangalia silently. The way anavyoenda kuchota maji, anavyorudi hapa, anavyowanywesha, akamwangalia silently. Na hiki kipindi cha silently ndio watu wengine huwa wanaharibu. Umeshaambiwa, mkaka ameshakwambia nitakuoa, haujakaa mkaenda kwenye stage ya pili, kanisa zima linajua, mtaa mzima unajua. Sehemu ya pili ya silently, ukishajua kuna muujiza wako unakaribia, funga kinywa chako. Funga kinywa. Sio kila mtu. Yaani umeshapata habari ya kazi, umeshapata habari ya ajira, habari ya kusafiri nje ya nchi, habari ya ndoa, tayari mdomo. Nakwambia wewe tu, usimwambie mwingine. Nakwambia tu wewe, usimwambie mwingine. Nakwambia wewe, usimwambie mwingine. Ndugu yangu, hiyo siri umeshindwa kuitunza wewe, mimi nitaitunza. Yaani jambo lako limekushinda, mimi nitaliweza. Kuna mtu naongea naye hapa? Yaani hilo jambo limekushinda wewe, mimi nitaliweza. Kila mtu akae na siri yake. Jambo muujiza haujatimia. Haujafanyaje? Tayari umeshaongea. Tayari. Kaka amekuja tu kukusalimia. Amekwambia nitakutoa dina. Ibada haijaisha. Shoga na habari. Njoo shoga. Kulikoni mwenzangu? Unamwona yule kaka? Pale Frank yule yule. Yule kaka vasu cha daki yupi na wewe? Si yule kavaa suti ya dark blue huko mjui yule pale. Yule kaka mgeni mgeni, mwenzangu kaniambia nataka kunitoa out. Ndugu yangu, usimwambie mtu. Mnatoka mnaenda wapi? Tunaenda Mbezi. Hivi na anasubiri na gari yake, amesema nitoke tu hapo na bajaji mpaka hapo mbele, atanichukua juu kwa juu. Unajua hapo watu maneno macho mengi. Anaenda kunichukulia juu kwa juu. Before you know it, next week yule mtu uliyemwamini, uliyemshirikisha jambo lako la siri, ameenda pale. How are you? Unaendeleaje? Nataka tuwasiliane tu kwenye Instagram as a friend. You know ndio tumeokoka hapa, ndio. Nini? Shh.
Before you know it, Instagram, nahitaji kuongea na wewe. That is my number. Take this. Unataka kumuoa fulani, umejuaje? Ameniambia. Mimi ngoja nikwambie, mimi nimeokoka kanisani pale na miaka 4. Mabinti wa kanisani nawajua. Mimi kaka, naomba kwanza uniapie, hautamwambia mtu yeyo. Naomba kwanza ufanyeje? Unataka kumuoa yule unamjua? Pale alipo ametoa mimba 8. Ametoa mimba 8. Na tunavyozungumza nawe sasa hivi hapa, kapata boyfriend mpya Zanzibar. Kapata li mwanaume fulani sponsor. Ndo linamtunza mjini. Kwa hiyo kama umeamua, mimi sikuambii umwache. Sikwambii ufanyeje? Sikwambii umwache. Ila tunakwambia kwa sababu tumeokoka, ili kesho kesho kutwa utakuja kufanyaje? Utanishukuru baadaye. Na usimwambie. Sitaki kutaja jina la mtu hapa, akasema mbona pastor ametaja jina langu? Nimetaja jina la mtu? Usije ukasema fulani mbona amenitolea mfano mimi, yani pastor maana yake nini? Kwa shangaa shetani ameingiza mlango hapa, mtu fulani amekwazika hapa, amenuna. Nimekuambia tu usimwambie mtu yo. Angalia muujiza wa huyu mtu umeharibika kisa kufanyaje? Hakukaa kimya. Pashuva. Umeambiwa utasafirishwa kwenda kufanya biashara Ulaya. Muujiza bado haujatimia, umeshaanza kuongea. Umeambiwa utaajiriwa, kabla haujafika hata wakati umeshaanza kuongea. Nani amekutuma? Nani amekutuma wewe? Huyu kijakazi wa Ibrahim, maandiko yanasema he watched her silently. It's not maneno yangu. Akanyamaza. Maandiko yanasema ili aone kama Bwana amemjibu maombi. Sasa sio wewe umeshaomba sawa, umepata chanzo. Cha pili ni kipindi cha kukaa kimya. Na wengi hapa hamwezi kukaa kimya. Jambo ukishalipata kila mtu analijua, kila mtu analijua, mpaka kwenye YouTube liko limesambaa. Na mwisho wa siku, wakati huo kunyamaza ulipoliongea, lile jambo halijatokea. Matokeo yake saizi kile kitu kimegeuka, kimekuwa ni embarrassment kwako. Wale watu ulioambia utaolewa, wale watu ulioambia utasafiri kwenda nje, wale watu ulioambia kwamba sio unaenda wapi, wanakuona huko hapa. Na saizi wanakuangalia mpaka viatu vyako vilivyopinda na vimejaa vumbi. Kokote unakotizama, Mungu akubariki sana wewe kijana. Kokote unakotizama, uwe ni ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Jina langu naitwa Pastor Boneka Boneka, mtoto wa Major Prophet Bushiri, nikiwa katika kanisa hili la ECG The Jesus Nation Dar es Salaam Branch. Ikiwa wewe ni kijana, naomba usikilize na ufuatilie haya mafundisho, yatakusaidia na kukujenga. Vijana wengi, vyanzo vyenu vya maisha yenu vimeharibika kwa sababu kuna watu mlikutana nao sio watu sahihi. Lakini ukafika wakati ambako unapaswa kukaa kimya ili muujiza wako uweze kutengenezwa, ukaongea. Vijana wengi mmeungana na watu ambao wamewaconnect ama wamewaunganisha na vitu ambavyo vimeharibu maisha yako. Lakini kwa kuwa umbali sio sababu, Bwana anatenda. Kokote uliko Bwana anakuona. Kokote uliko jicho la Kristo liko pamoja na wewe. Fuatiza maombi haya, sikiliza neno hili, kisha omba. Na kuhakikishia wewe dada, wewe kaka, mateso ambayo umeyapitia, maumivu ambayo umeyapitia yanakwenda kukuacha baada ya maombi haya. Tunakwenda kukuombea jioni leo chini ya upako wa baba yetu Major One. Mungu akubariki sana. Haleluya. Wakati wa kukaa kimya, ukae kimya. Na unashangaa kuna kakitu kana kusukuma tu, ongea, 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 ongea. Sijui inakuwaje. Yaani ukipata kitu, kuna kitu kinakuwasha. Yaani lazima umtafute fulani. Kumbe bila kujua huyo unayemwambia ndio adui yako. Wengi hapa, wengine mlipaswa kuwa umeolewa na fulani, lakini sasa yule baada ya kusema yule uliyemwambia utaolewa na yule kaka, yule kaka kamuoa yule rafiki yako. Wengine mpaka kwenye ndoa mnasusa. Unasusa, susa. Aliyekuambia usinyamaze ni nani? Nyamaza. Kanalo kwanza, ali observe. This man anasema akanyamaza. He watched her silently. Kimya. Ina maana hata kama ni kanisani, hata ongei naye tena. Dada akipaki gari huku, yeye anatokea mlango huku. Kimya, silently. Kimya. Sio wewe sasa kwa sababu umeshaambiwa unataka kuolewa na fulani, unataka kuwaonyeshea. Na wengine hata ule muda wa kunyamaza haujaisha. Umemuona tu Enhad amesimama na yule dada unataka kumuoa. Alo, mbona unakuwa unaongea na fulani? Kulikoni? Hivi unajua nataka kumuoa mimi yule? Ah, ya nini? Dada mwingine yuko, mbona unakuwa umesimama na fulani muda mrefu?
Na mmeongea mpaka mnagonga, jiangalie. Hiki ni nini? Kuna mtu anaongea naye hapa? Kuna mtu anaongea naye hapa? Yaani umeshachukua nafasi tayari kana kwamba yaani ushajichukulia sasa ndo mother house sasa tayari. Umekaa hapo. Na kuona, hey, unaongea na kina fulani, kwa nini? Hivi unawajua wale wewe. Wale wengine anaongea nao kama church members. Ila wewe akikuangalia namba moja anakuona church member, halafu namba mbili anakuona kama mama mtarajiwa. Mama mtarajiwa huwa hana haraka. Utaenda nje jioni utafanyaje? Kitanda kinakusubiri pale. Unakuwa na pressure nini? Ameshakwambia I love you. I'm going to get married to you. What is the process? Zinaanza. Pressure ya nini? Relax. Relax. Ukimwona anaongea na wakaka, relax. Ukiona anaongea na wadada, normalize your pressure. Usiende wapi? Kwa sababu hapa wakati wa kunyamaza ndio watu wengine muujiza umeharibika kivipi? Ukajifanya kama unamuonyesha ndio unampenda sana huyu dada, unaonyesha kwamba unampenda sana huyu kaka, kumbe ndio unaharibu. Akagundua, ha, nitaka kuwa hiki kimeo, nitaka kuwa huyu mtu, kumbe ndo ana tabia hizi. Akikasirika anakuwa hivi. Kule wakati wa kunyamaza ndio wakati wa kuobserve tabia ya mtu. Wakati wa kunyamaza ndio wakati wa kuobserve tabia ya huyo mtu. Ni mtiifu? Ni msikivu? Anaongeaje na watu? Wakati wa kunyamaza. Umenyamaza. Hapo wengine wakati wa kunyamaza ndio kuna wengine maneno mengi, mmepoteza muujiza wenu. Wengine mpaka leo biashara zimekufa kisa wakati wa kunyamaza hukunyamaza. Umepigiwa simu na mteja, kesho nitakuja kuchukua mzigo milioni 3, milioni 5. Hajaja usiku huo huo. Alo, kesho nitakutumia milioni 1. Kuna mteja anakuja kesho. Matokeo yake kesho mteja hajafanya? Hajaja. Vijana wa ECG Dar es Salaam, I don't just want you uwe excited kwa kwenye ibada hapa. But leo tukiwa kwenye haya maombi na mfungo, ninataka baada ya ibada ya leo tukifanya maombi, wewe mwenyewe uanze kuexperience kitu cha tofauti.
Oh yes.
Uexperience kitu cha tofauti.
Oh yes.
Useme hakika najifunza kunyamaza. Are we together? Kwa sababu kwenye kuto kunyamaza unaweza kumwambia habari fulani, kumbe mtu alikuwa ni girlfriend wake. Hey, yule achana naye. Nyamaza. Kwa sababu kama vilikuwa pamoja, vimeshakwisha, vimekwisha. Si nimepata mwingine. Songa mbele na mimi nifanyeje? Hey, pita kulia mimi nipite wapi? Kila mtu akae na wa kwake. Tuendelee au tuishie hapo? Leo utapokea upako wa kunyamaza. Leo utapokea upako wa kunyamaza.
I receive.
Hautaongea kabla ya wakati. Na usiwe na haraka. Ukishanyamaza. Kwanza maandiko yanasema yule binti Rebeka alitua mtungi wake. Tafsiri ya kutua mtungi, na pointi kama mbili za kumalizia. Tafsiri ya kutua mtungi inawakilisha tabia. Inawakilisha nini? Ama character. Hauwezi kutua mtungi ukiwa umesimama. Uongo brother. Mtungi unatua kwa kufanyaje? Kwa kuinama. Hii ni ishara ya nini? Ya kusubmit. Hakuna mtu anatua mtungi kwa kusimama. Lazima uiname. Submission. Unatua mtungi kwa kufanyaje? Kwa kuinama. Huyu ilikuwa inamaanisha character ya submission kwa huyu binti. Hapa leo naongea na vijana. Kuna vijana ambao karakta zenu ama tabia zenu, wazazi wako wenyewe they are not happy na wewe. Hata umekuja hapa kanisani, mzazi wako haamini kama umekuja kanisani. Ofisini kwako karakta yako haionyeshi kama wewe ni kijana uliookoka. Your character is a very bad character. Huyu binti alitua mtungi, unyenyekevu. Alitua mtungi, submission, hapa character alitua. Leo kuna mabinti ambao hawawezi kutua mtungi. Mwanaume akiongea naye anafanyaje? Akijibu naye anafanyaje? Tua mtungi wewe. Mgeukie jirani kumwambia tua mtungi wewe. Tua mtungi. Ametua mtungi ili anyweshe mifugo. Ametua mtungi. Hii character inaonyesha character ya binti ambaye anafanya kazi za nyumbani. Ameenda kuchota maji kwa ajili ya kazi za nyumbani. Tuna mabinti ambao kazi za nyumbani, kuna vijana ambao mko hapa nyumbani hamwezi kufanya kazi. Yaani wewe kwa sababu nyumbani mliwekewa binti anasaidia kazi pale nyumbani, wewe ndio bosi.
Kazi yako unajua kufuga kucha ndefu kama jini kabura tu basi. Kijana wa kiume hauwezi kufanya kazi yoyote nyumbani. Wewe ukifika nyumbani ni simu na kulala tu. Hauwezi kusaidia kazi nyumbani, hata kukata majani, kusafisha uwani, hauwezi. Ukimaliza, kuna vijana wana tabia za ajabu. Wa kiume ametengewa chakula na dada yake au mama yake au binti wa kazi nyumbani pale. Amemtengea chakula, amemaliza kula, kijana anaacha chombo hapo hapo. Tabia mbaya. Na unakuta kijana yuko hapa kanisani. You are going to change your character. Utaenda kubadilisha tabia yako.
Oh yes.
Unaona hawataki. Unaona hawataki.
Oh yes.
Unaona hawataki.
Oh yes.
Bad character. Hauwezi kufanya shughuli za nyumbani. Hapa Rebeka amewakilisha binti ama kijana anayefanya kazi za nyumbani, kuchota maji. Hauwezi kwenda kuchota maji na kiatu kirefu. Hello? Hauwezi kuchota maji na kiatu? Huwezi. Halafu ukienda kuchota maji, mtoto wa kike kuna jinsi una behave. Are we together? Unaonekana kabisa wewe ni dada wa familia. Are we together? Sio unafikiri utaliachia Brazilian hair yako hivyo? Kuna namna utalifunga kwanza ili maji yasiingie pale. Halafu utaenda. Character. Tuna vijana wengi ambao hata kufua nguo zako mwenyewe unataka kutumia mashine. Unataka kutumia mashine. Yaani wewe kufua hivi huwezi. Kuna mabinti unataka kuolewa, hata kufua nguo zako mwenyewe ufanyeje? Huwezi. Nikiolewa, zawadi nayoitaka, naomba mletee washing. Washing nini? Uniletee ile kubwa milioni 2 ile. Sio ndogo ndogo. Cause mikono yangu iko sola na nikifua kama nachubuka na sabuni za Omo. Character. Character, tabia. Halafu huyo binti ndio unakuta hapa, receive your money. I receive it. Oh my God, that is mine. I receive. Na makucha yake marefu. I receive. Kijana wa kiume, you are in church here. Pastor sema receive, unanyanyua, yani jinsi unavyonyanyua hivi mikono, jirani yako anapata tabu. Jirani yako anapata nini? Tabu. Tuna vijana hapa, ngoja niwaambie. Sisi kama vijana tuwe mfano. Tabia njema ni msafi, ni ndani mpaka nje. Sasa tuna vijana unakuja hapa hata kupiga mswaki hajapiga mswaki. Anaongea na mtu, pastor anataka kuoa binti fulani, meno ya njano. Mimi mwenyewe unanitesa. Kama kijana lazima uwe na tabia ambayo ni njema. Kijana mwenye tabia njema ni kijana msafi. Kuna vijana mko hapa wa kiume, wengine nyumbani kwenu huwezi kumkaribisha hata mtu. Tunakuta hapo boxer zimelala hapo, shati imekaa hapa, pasi iko pale, mkate wa jana una nzinzi ziko hapo. Tutakuta. So kijana lazima uwe msafi. Kuna vijana hapo unavaa boxer, leo ni juma ngapi? Leo ni Ijumaa. Mzigo amekuwa nao toka Jumatatu. Toka juma ngapi? Anayo. Lift up your hands and shout hallelujah. I believe kuna kijana namsaidia leo hapa. Character. Maandiko yanasema Rebeka akatua mtungi. Ile represent tabia. Leo tuna vijana wangapi hamtaki kusubmit, hamtaki kutoa mtungi? Kuna kijana hapa akiwa na hasira ndio unajua tabia yake ilivyo. Anaongea maneno ambayo hakupaswa hata kuongea. Amekasirika, hey, wewe unijui wewe. Ngoja niweke ulokole pembeni kwanza wewe. Unijui. Nakwambiaje? Nishakuwa nao wengi, tena handsome kuliko wewe. We nani? Nenda. Nenda. Nakwambiaje? Pita hivi. Nenda tena, nenda haraka, nenda. Nenda. Yaani usinisumbue wala usiniharibie mambo yangu nimepokea leo. Nenda huku na mimi niende huku. Tuachane. Unajiuliza. Baadaye unasema ha, ndio nataka kuwa huyu. Halafu baadaye hasira yako ikishashuka Ndio akili yako inarudi kawaida. Unaanza kuwaza, nitaongeaje na Martin tena? Unapita ile siku inapita, karoka na kuuma asubuhi, mchana. Message ikiingia kwenye simu nafikiri ni Martin labda amekutumia message kukusalimia. Ukienda kuangalia unakuta ni message ya songesha. Alo mpenzi. Leo tabia yako inakwenda kubadilika.
Oh yes.
Leo tabia yako inakwenda kubadilika.
I receive.
Mtu mmoja aseme I receive.
I receive.
Change your character. Hii ni nini? Ni kwa sababu vijana wengi, napokaribia kumalizia, ni vijana wengi ambao tuko hapa hatupati muda wa kusoma maandiko. Tunasoma maandiko tumeenda kwenye home cell. Ndio pastor akwambie fungua hiyo paraki, fungua Biblia hapo. Ukimaliza pale pastor amefunga pale, akifunga amefunga. You don't have the time. Unakuja hapa kanisani Jumapili ndio unafungua tena. Au umekuja kwenye ibada ya kazi ndio unafungua tena. Wewe kama kijana, you don't have the time to read the Bible. Kama vijana, listen to me as I'm about to finish. Hello, unabarikiwa hapa. Kama kijana, nataka maisha yako uyajenge kwenye neno la Mungu. Jenga tabia yako. Jenga tabia yako kwenye neno la nani? La Mungu. This man akamobserve yule dada silently, ametua mtungi. Maandiko yanasema baada ya binti huyu kufanya yote haya, maandiko yanasema akachukua pete ya dhahabu akamvesha yule binti. Pete ya dhahabu kinabii inawakilisha utawala, ufalme, kingship. Akamwambia, nao yule niliyekuwa namtafuta ni huyu hapa. Na ndio maana kunakuta kwa sometimes kuna vijana wengine mnaota ndoto usiku, usiku unaota ndoto kama umevalishwa pete, maana yake tayari kuna agano umeingizwa. Kwa akamvalisha kwanza pete ya dhahabu, akamwambia katika wote wamekuja kuchota maji, katika wote wamefika hapa, ila wewe unastahili kuwa mke wa Isaka. Nani yuko hapa anasema Pastor Boneka, hii ibada ni ya kwangu na niko tayari kubadilika? Leo nataka tutakwenda kufanya maombi ya kwanza. Tutakwenda kuharibu. Ikiwa kuna mtu yoyote, mimi sina uwezo wa kukuhukumu kwa sababu mwenye uwezo wa kumhukumu ni mtu mmoja tu, ni Mungu. Mungu ndiye mwenye mamlaka ya kukuhukumu. Ila leo tutaomba. Sikia hii sala, sema ehe. Sema ehe. Leo tutaomba kwamba ikiwa kuna mtu yoyote kwa kujua ama kutokujua amekuunganisha kwenye madhabahu ya uharibifu, mpaka leo umeshindwa kusimama kama kijana, mpaka leo umeingiwa na tabia ambazo sio za kawaida, mpaka leo umeanza kuishi maisha ambayo ni miserable, huyo mtu tutamsaka leo. Nasema huyo mtu tutamsaka leo.
Oh yes.
Iwe ulimwacha Kigoma, iwe ulimwacha Sumbawanga, iwe ulimwacha Mbeya, iwe ulimwacha Kilimanjaro, mtu mmoja aseme tunamsaka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Tunamsaka.
Unajua maombi ya kusaka wewe? Maombi ya kusaka unasaka kwa jina la Yesu. Iwe alitokea hapa, catch fire. Iwe atokee hapa, catch fire. Iwe alitokea hapa ama alitokea kwenye usingizi. Today hapa mmelala. Leo nitaenda kuomba ishara ya malaika.
Oh yes.
Upako baba yetu Mesha 1.
Oh yes.
Baba yetu wa kiroho Prophet Bushiri akutokee kwa sura ya malaika kwenye ndoto.
Oh yes. I receive. Oh yes.
Aongee na wewe.
I receive.
Akuelekeze.
I receive.
Apostle Mtalemwa akutokee kwenye ndoto.
Oh yes. Oh yes.
Akushauri.
I receive.
Akuelekeze.
I receive.
Wachungaji wa ECG wakutokee kwenye ndoto.
Oh yes. Oh yes.
Wakuelekeze.
I receive.
Wakushauri. Mtu mmoja aseme I receive it.
I receive. I receive it. Power.
Get. Namba moja, tuombe maombi ya kufanyaje? Ya kusaka. I feel more power.
Oh yes.
Alafu namba mbili, tutaomba Mungu kwamba jioni ya leo chanzo chochote ulichoingia, yaani umejikuta tayari umeshaingia kwenye tatizo, aliyekusababisha ukaingia, aliyekuelekeza ukaingia kwenye hilo tatizo, leo utatoka. Ngoja, na sio tu kama utatoka utapacha wazi. Aliyekusababisha ukaingia pale, tutamchukua yeye, tutamchukua mzima, tutamrudisha pale.
Number 3, tutaombea tabia zetu. Unaona wameitika watu wawili hapa. Tutaombea nini? Stand up on your feet. Pigia Bwana Yesu makofi mengi sana. Nani anasema Pastor Boneka, hii ni ibada yangu siku ya leo? Mpigie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe, ya kelele na vigelegele. Hayo makofi yanadaiwa, songesha. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Haleluya. Nataka tukamsaki. Uko tayari kwa ajili ya kuomba?
Oh yes.
Nataka kukuona ukichachamaa ambavyo hujawahi kuchachamaa. Kwa sababu leo kuna upako wa mtu mmoja kutolewa kwenye shimo.
Oh yes.
Leo kuna upako wa mtu kupelekwa kwenye chanzo chako cha baraka.
Oh yes.
Leo kuna upako wa mtu kupelekwa kwa Elieza wake.
Oh yes.
Raise up your right hand, say my father, my father.
My father, my father.
Mungu wa baba yangu Major One.
Mungu wa baba yangu Major.
Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Yeyote yule, sisikii sauti yako.
Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Yeyote yule,
Yeyote yule, aliyeniingiza kwenye matatizo, aliyeniingiza kwenye agano, ninateseka, nikateseka, Eh, Bwana Yesu, jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chini ya upako wa baba yangu wa kiroho Major One, yeyote yule aliyenisababishia mateso, mateso, jioni ya leo, namsaka, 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 iwe kulia, namsaka, iwe kushoto, namsaka, iwe mbele, namsaka, iwe nyuma, namsaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Weka mikono moja, msake, prayer.
yeyote yule aliyeniingiza kwenye matatizo, aliyeniingiza kwenye agano, nikateseka, nikateseka. Eh, Bwana Yesu, jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chini ya upako baba yangu wa kiroho Major One, yeyote yule aliyenisababishia mateso, mateso, jioni ya leo, namsaka, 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 iwe kulia, namsaka, iwe kushoto, namsaka, iwe mbele, namsaka, iwe nyuma, namsaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabasopa antalabrane shakatayaba, weka mikono pamoja. Wewote aliyejificha karabasopra anta marapaso telebradia beshele maranadusa rima anta lavrania berasoko paradia gusa shele paradusa.
Weka mikono pamoja, chachamaa, chachamaa, msake huyo mwanamke mchawi, huyo mwanaume, huyo kijana wa kiume, huyo kijana wa kike, hizo roho za nyumbani kwenu tunazisaka, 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 tunazisaka.
Yes, tunazisaka, Prayer. Paradoso tayaba paradoso ramahanda pradia maroska paradusha fraanta mareso tayaba. Huyo mwanaume, huyo mwanamke, huyo mzee aliyekuja kuharibu destiny yako, popote alipojificha, kokote alikokaa, ninamsaka mayakasaka tayaba maraparadosha praanta.
Yes.
Amekuja kwenye ndoto, ametumwa kwa namna ya kichawi, kwa namna ya
Yes. Yes. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray.
Amen.
I decree under the grace of my father Major.
Oh yes.
Nikiwa kwenye hii madhabahu ya ECG Dar es Salaam inayoongozwa na National Pastor Apostle Mtalemwa Dionis na pastor wa hili kanisa Pastor Patrick Manda.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mimi Pastor Boneka, mchungaji wa ECG, mchungaji wa vijana, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Oh yes.
Ikiwa kuna mtu alikuingiza kwenye shida, ikiwa kuna mtu alikuingiza kwenye matatizo, mpaka leo hauna amani, mpaka leo hauna furaha, mpaka leo una mawazo, mpaka leo una shida, na kutamkia jioni leo, umetoka kwa jina la Yesu.
Oh yes. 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 I receive.
Umetoka kwa jina la Yesu.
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 I receive.
Receive in the name of Jesus.
I receive it. Piga Yesu makofi mengi sana.
Are you ready to pray?
Oh yes.
Are you ready to pray?
Oh yes.
Yeyote aliyekuchimbia shimo, umeishi miaka na miaka kwenye hilo shimo, umeteseka muda mrefu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wengine mnatesekea afya.
Oh yes.
Wengine hamwezi kuomba.
Oh yes.
Wengine hamwezi kuoa.
Oh yes.
Wengine hamwezi kuolewa.
Oh yes.
Yeyote aliyekuchimbia shimo.
Oh yes.
Yeyote aliyekuchimbia shimo.
Oh yes.
Yeyote aliyekuchimbia shimo.
Oh yes.
Sema natoka.
Natoka.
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 Sema natoka.
Natoka. Power, power.
I declare in the name of Jesus.
Oh yes.
Chini ya mafuta baba yangu Major One.
Oh yes.
Jinsi ulivyotoka kwenye hilo shimo.
Oh yes.
Jinsi ulivyotoka kwenye hilo shimo.
Oh yes.
Waliokusahau watakukumbuka.
I receive it.
Waliokusahau watakukumbuka.
I receive it.
Waliokusahau watakukumbuka.
I receive it.
Waliosema hautaajiriwa.
Oh yes.
Pokea ajira yako.
I receive it.
Waliosema hautaolewa.
Oh yes.
Pokea ndoa yako.
I receive it.
Waliosema hautafanikiwa.
Oh yes.
Pokea mafanikio yako.
I receive it.
Waliosema hautamtumikia Mungu.
Oh yes.
Pokea kumtumikia Mungu.
I receive it.
Pokea kwa jina la Yesu.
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 I receive it.
Receive the name of Jesus.
I receive it. Power, power.
Hakuna kitu ambacho mmenifurahisha toka mwanzo wa ibada kama hiki sasa hivi. Sema ehe.
Aha.
Mnaomba. Mnaomba. Tujipigie makofi, mnaomba. Swali langu ni moja, sema ehe.
Aha.
Shimo limebaki wazi, halijabaki wazi? Si limebaki wazi? Raise up your right hand. Say my father, my father.
My father, my father.
Nimekaa kwenye shimo.
Nimekaa kwenye shimo Kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Nimeteseka.
Nimeteseka.
Na haya madeni.
Na haya madeni.
Na haya matatizo.
Na haya matatizo.
Kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Mimi kama kijana.
Mimi kama kijana.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Yeyote yule.
Yeyote yule.
Awe mwanamke.
Awe mwanamke.
Awe mwanaume.
Awe mwanaume.
Kila kikundi cha watu.
Kila kikundi cha watu.
Kilichoniweka shimoni.
Kilichoniweka shimoni.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Nawatumbukiza.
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 Prayer.
Kaya baka kaya baka taya ba. Shimo mashimo, wasike hatima yako, wasike ndoa yako, wasike biashara yako, wasike hali yako, wasike watoto wako.
Yes. Sema na wasika.
Wasika.
Tunawasika.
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 Kwa Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunawasika.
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 Hawatatokea.
Tunawasika.
Hawatainuka.
Tunawasika.
Hawatasemekana.
Tunawasika.
Hawataonekana.
Tunawasika.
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 Hawataiona biashara yetu.
Tunawasika. Tunawasika.
Hawataiona ndoa yetu.
Tunawasika. Tunawasika.
Hawatayaona maisha yetu ya kiroho.
Tunawasika. Tunawasika.
Tunawasika.
Tunawasika.
Tunawasika.
Tunawasika.
In Jesus name.
Amen.
Kijana unapaswa kuishi hivyo.
Oh yes.
Muda wote wewe unawaka moto. Aya mazuva. Wakitokea kulia wanaungua.
Oh yes.
Wakitokea kushoto wanaungua.
Oh yes.
Wakikutokea kwenye ndoto wanaungua.
Oh yes.
Wakikutokea kwenye biashara wanaungua.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme I receive it.
I receive it.
Ni kosa la jinai kwa kijana wa kiume na wa kike, kwa mtoto wa kiroho na wa kiume, wa kiume na wa kike wa Major Prophet Bushiri, kuendelea kuishi kwenye mateso wakati baba yako ni nabii, baba yako anaona, baba yako anabariki watu. Leo lazima wewe wa kwanza kupokea.
I receive it.
Nasema leo lazima wewe wa kwanza kupokea.
I receive it.
Wewe unayeamini sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea. Wow.
I believe I'm talking to somebody here.
Oh yes.
I believe naongea na mtu mmoja hapa.
Oh yes.
I believe kuna mtu naongea naye hapa.
Oh yes.
Nataka tumwambie Mungu baba yetu Major One, jioni ya leo nataka ubadilishe tabia yangu. Mimi kama kijana, mahali ambako nilikuwa naenda, kama nilikuwa naenda kushoto, sasa naenda kulia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kama nilikuwa naenda kwenye giza, sasa narejea kwenye nuru.
Oh yes. Oh yes.
Weka mkono wako kule juu, say my father, my father.
My father, my father.
Sisikii sauti yako, say my father, my father.
My father, my father.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu wa baba yangu Major One.
Mungu wa baba yangu Major.
Kila tabia mbaya.
Kila tabia mbaya Iliyonivaa.
iliyonivaa. Mimi kama kijana.
Mimi kama kijana.
Iwe ndani.
Iwe ndani.
Iwe nje.
Iwe nje.
Tabia yoyote.
Tabia yoyote.
Tabia yoyote mbaya.
Tabia yoyote mbaya.
Isiyompendeza Mungu.
Isiyompendeza Mungu.
Isiyopendeza wazazi.
Isiyopendeza wazazi.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Naifunga.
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 Prayer.
Kaya basopa hasararia makata kapara de kosa kataya mayakata la maradiko shabranda la duska pradigatea mayakatele meredizo mara parade shotele manda.
Chochea, chochea, chochea. Funga hiyo tabia mbaya, tabia ya kiburi, tabia ya majivuno, tabia ya lugha chafu, tabia ya kutokuheshimu watu, tabia ya kutokuheshimu wachungaji, tabia ya kutokuheshimu wazazi, tabia ya kutokuheshimu mume wako, tabia ya kutokuheshimu mke wako. Funga, funga, funga kiburi, funga. Ekakapaba itotototota elebaleketelelelemandelelelemandelelebesa shakaba itelelala. In Jesus' name we pray.
Amen.
And everybody say amen.
Amen.
Na kutamkia katika jina la Yesu.
Oh yes.
Chini ya mafuta baba yangu wa kiroho.
Oh yes.
Nabii Mkuu Shepherd Bushiri.
Oh yes.
Natamka jioni leo kwenye hii madhabahu ya ECG Dar es Salaam.
Oh yes.
Wewe kijana ambao umeteseka na hiyo tabia kwa muda mrefu.
Oh yes.
Hiyo tabia imefungwa leo.
I receive it.
Hiyo tabia naifunga leo.
I receive it.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Ninaifunga leo.
I receive.
Wewe unayeamini sema I receive.
I receive it.
Wewe unayeamini sema I receive it.
I receive it. Power.
Lastly, sema ehe.
Aha.
Lastly, maandiko anasema Elieza akakutana na Rebeka. Asholobalakatalaba. Izuzuvadeketalabalabandi ya dos. Rebeka akakutana na Elieza. Elieza alikutana na Rebeka baada ya kuomba Mungu. Leo vijana wa Dar es Salaam tumejifunza, tumeomba, ni wakati wako wa kukutana na Elieza. Tutaomba hapa. That is our last prayer point. Father, niko kisimani hapa, nikutanishe na Elieza wangu. Weka mikono pamoja, begin to pray in the name of Jesus. Kakayaba. Yes. Sheketeketelegebelebalaleyadosa. Weka mikono pamoja, pray. Mungu akukutanishe na Elieza wako. Elieza wa biashara, Elieza wa kazi, Elieza wa ndoa. Pray in the name of Jesus. Shikukukutu. Zikaparadana isusuveleda. Ilala malia sushkereba. Yes. Shakaba. Rebala malebelebele ya doseleleboza. Sisisifile keteleda ushkereba. Shampradele andire sekerdos. Muluska diabando kolebadiadus. Nuya nuya siaduya. Jikelebele baradia sekebara. In Jesus' name we pray.
Amen.
I decree and declare.
Oh yes.
Under the grace of my father, Major Prophet Bushiri.
Oh yes.
It is done in the name of Jesus.
I receive it.
Imekuwa katika jina la Yesu.
I receive it.
Imekuwa katika jina la Yesu.
I receive it.
Imekuwa katika jina la Yesu.
I receive it.
Utarudi hapa na furaha.
I receive it.
Utarudi hapa na ujumbe.
I receive it.
Utarudi na habari njema.
I receive I receive.
Wewe unayeamini sema I receive. Receive in the name of Jesus.
I receive.
Receive in the name of Jesus.
I receive.
Receive in the name of Jesus.
I receive.
Sauti yako ikiwa juu na Mungu asikie maombi yako.
Oh, I receive.
Sauti yako ikiwa juu na Mungu asikie maombi yako.
I receive.
Receive in the name of Jesus.